Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Baba, naye jina lake anaitwa nani? Na leo tuko tayari kumsikiliza. Kitabu gani hicho? Yohana mlango wa kwanza ule mstari wa ngapi? Palitokea mtu ametoka wapi? Na jina lake anaitwa nani? Naomba usome basi, unakuwa kama huna Biblia. Ni Yohana mlango wa kwanza mstari wa 6.
Palitokea mtu
Palitokea mtu
ametumwa kutoka kwa Mungu.
ametumwa kutoka kwa Mungu, ni mtu. Mwambie mwenzako unahitaji mtu maisha yako. Maisha yako yanamhitaji mtu. Yanamhitaji mtu mwingine. Mwambie hata hapo ulipo, kwangu wewe ni dili. Haleluya. Hebu mwangalie mwenzako hapo. Mwangalie mwenzako. Vipi, mtikise, mwambie una teni kweli hapo? Mwambie naona teni hapa. Maana maisha yangu yanahitaji mtu. Na mtu mwenyewe unaweza ukawa ndio wewe. Na mtu mwenyewe unaweza ukawa ni sema mtu ni sawa na mbegu. Kwani ndani ya mbegu haujui hii mbegu inaweza ikazaa mbegu ngapi zingine. Mwambie wewe ni sawa na kuku, kwani ndani ya kuku au ndani ya yai au ndani ya kuku hatujui kuku huyu atatoa tetea au jogoo. Likitoka jogoo kuna mayai mengine ya kutosha. Yakitokea mayai mengine, kuna matetea mengine na majogoo mengine. Mwambie hiyo ndivyo alivyo mwanadamu yote unayemuona hapa leo. Mwambie wewe ni sawa na mbegu ya embe au ya parachichi. Leo inakanyagwa kanyagwa na kila mtu, hakuna anayeithamini. Hata inzi ziko pale, lakini siku chache zinakuja hapo mbele. Kuna watu watakuja wana foleni kubwa, wana mifuko mikubwa, wakiangua maembe pale. Mwambie mwenzako ndivyo tulivyo. Mwambie usinidharau leo kwa sababu ya hali nilionayo. Ayayayayaya, mwambie mimi ni mbegu. Mwambie mimi ni mbegu. Simama, mwambie mimi ni mbegu. Mwambie mimi usinidharau. Wala masaka laba kapaya. Mwambie usinidharau hata kama sina shati, hata kama sijapendeza kama wewe, lakini nimependeza kwa sehemu yangu na kwa namna yangu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Sema shetani, ninakuchana chana, alafu ghafla dakika chache ninakuharibia, unaharibikiwa. Kwa jina la Yesu, oh, kwa damu ya Yesu, oh, kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzio, Mwambie rafiki yangu, inategemeanaga unasikiaga nini, unasikilizaga nini kutokea kwa mchungaji wako yule wa zamani, Mwakipwipwi, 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 alikuambiaga nini? Mwambie hapa na mchungaji wetu leo analo neno kutokea kwa Mungu wetu la kunifanya
nikawa mpya, nikabadilisha jiji la Mbeya, nikabadilisha Tanzania kwa jina la Yesu, kwa sababu mimi ni sawasawa na mbegu.
Dharau ni sawa na mbegu, ni sawa na mbegu. Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake, sema jina lake, sema ana jina kabisa, kumbe jina lake, sema ana jina, sema ana jina Bwana anaitwa Fadhili. Ayayayayaya, mshangilie Yehova. Robo sete.
Kaa kwenye kiti chako cha muujiza.
Wajipe moyo, Bwana amekusudia kuwapa mema, waambieni. Oh, Bwana dia tena waambieni, oh, Bwana Yesu oh, waambieni na vijana wajipe moyo, Bwana amekusudia kuwapa mema. Waambieni na watoto wajipe moyo, Bwana amekusudia kuwapa mema. Waambieni
Piga makofi.
Vile wanavyokukatisha tamaa,
pia,
alafu wewe ndio umehubiri sasa,
waambieni
alafu wewe ndio umepokea. Mwingine ajui tuwe ndio tunamaliza ibada hivyo, anasubiria kwamba kuna mahubiri mengine, kumbe ndio haya sasa.
pia, waambieni oh, Bwana amekusudia. Waambieni na watoto watu wote, Bwana Yesu amekusudia vizazi vyenu watu wote, Bwana amewapa mema.
Kichwa cha somo utakiandaa mwenyewe baada ya somo likishapita.
Nataka nikwambie hivi, dunia tunayoishi imejaa mapepo, imejaa wachawi, imejaa wakatisha tamaa. Hata asubuhi ya leo ulipoamka ulishakatishwa tamaa tayari. Naongea kama prophet, naongea kama nabii, naongea kama prophet. Ulipoamka asubuhi ulishavunjwa moyo tayari. Yaani hata kuja kanisani ni kama umekuja kwa bahati mbaya, lakini atukuzwe Bwana kupitia malaika wake amekuleta kwa nguvu, ili leo utabiriwe, ili leo uvushwe na mtu ambaye kwa jina hilo Bwana Mungu aliye hai ameweka neno lako leo, ameweka neno lako leo. Leo kuna neno lako. Hilo neno uwe makini, ni lako. Hilo neno la kukuvusha, hilo neno linakubeba, hilo neno Yohana. Kitabu cha Yohana tunaambiwa palitokea mtu. Huyo mtu ana jina lake na jina lake anaitwa Yohana. Leo tungeweka jina lako. Kila mtu anamhitaji mtu mwenzake. Hata uliyekaa naye hapo anaweza akawa dili, anaweza akawa na teni. Baada ya miaka miwili ama ni waziri, baada ya mwaka mmoja awa mke wa waziri. Anza urafiki naye mapema, anza urafiki naye mapema, anza urafiki naye mapema, wala usikosane naye. Ora masata raba kapota olibabosa katalaba. Mwambie rafiki yangu, wewe ni dili hapo ulipo.
Kila unayemwona amefika hapa kanisani alikutana na mtu. Sasa kama leo mimi ndio dili kwako, kama leo mimi ndio dili, si dirisha, yaani mimi ni dili kwako, kama ndio dili kwako, sikiliza, mimi hapa ni dili. Sikiliza, mimi hapa ni dili. Haleluya, sema amina. Mimi hapa ni dili. Tunaanzia hapo hapo tu. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu na jina lake anaitwa Fadhili. Sasa ametumwa kwa wakina nani?
Ametumwa kwangu, ametumwa kwako. Na ana kitu gani inajalisha zaidi? Amebeba kitu gani ndiyo inajalisha zaidi? Nimebeba kitu gani? Bwana kufungue macho. Ninapohubiri namna hii, macho yako yachungulie madini yaliyoko hapa. Macho yako yaone dhahabu nilionayo. Macho yako yaone almasi nilionayo. Ninakupatia almasi mchana wa leo. Ninakupa almasi mchana wa leo. Ninakupa dhahabu mchana wa leo. Ninakupa madini jioni mchana wa leo. Oh, kama ni wewe, pokea kwa jina la Yesu. Oh, raba saka. Oh, leme seye payata. Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Tikise mwenzako, mwambie na kuangalia na kuzingatia. Mwambie na kuzingatia. Mwambie nilikuwa sikujui. Nilikuwa sikujui. Naanza kukuangalia vizuri. Naanza kukuangalia vizuri. Nimetambua kuwa wewe unaweza ukawa mbegu ya embe. Unaweza ukawa mbegu ya embe. Mbegu ya embe ina tabia, watu wa kila embe inabaki mbegu ya embe. Mbegu inakanyagwa kanyagwa. Mwambie rafiki yangu, usikate tamaa. Wakati unakanyagwa kanyagwa na inzi zinasogelea na kunuka unanuka na kukataliwa unakataliwa.
Unaweza ukakataliwa hata na baba yako, hata na mama yako, hata na mwanao. Hivyo vyote ni vikwazo, visikuondoe kwenye leli, visikuondoe kwenye laini, visikuondoe kwenye kusudi. Wewe simama kwenye kusudi. Oh, riaba sata raba yapa.
Unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia, kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii, katika jina la Yesu Kristo.